Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Hayo ndiyo matendo makuu ya Bwana. Hata vifafa vinapona. Ambao walikuwa hawapati watoto wamepata watoto. Na ndicho kinatufanya tuendelee kumpenda Mungu. Kumbe utaona shida tunazozipata wanadamu, kumbe ni kwa ajili ya adui tu. Magonjwa, utasa, umaskini wa kupitiliza, magomvi kwenye ndoa, kuchukiwa chukiwa, adui tu. Lakini kwa sababu Alhamisi na Ijumaa waga ni siku ya kazi, leo tuna kazi ya kuwapiga maadui tu, ili watu wache tufurahie maisha. Biblia inasema furahini katika Bwana, na tena nasema furahini. Kwa nini tukae tuna majonzi majonzi? Kwa nini tukae tunanungunika nungunika? Lazima tuishi kwa furaha na amani, si ndivyo? Labda bila ya kupoteza muda niende kwenye ujumbe. Ujumbe uliobeba somo unasema, kwa nguvu ya neno la Mungu vunja mashtaka ya adui. Kwa nguvu ya neno la Mungu vunja mashtaka ya adui. Tunashtakiwa kwenye mavikao ya wachawi. Wewe unaweza ukafikiri uko salama sana, kumbe wenzio wana vikao, wanatoa na kafara. Na shangaa siku moja chini, na hawachokagi sasa, wanafuatilia acha. Na ndiyo maana ikawepo siku ya Alhamisi na Ijumaa kwa ajili ya kazi. Hawachokagi. Wewe ukijidanganya ni kuomba kwa kulembalemba eti unajifikiria huko salama, kumbe wenzio wanatoa na kafara huko. Nilishuhudia binti mmoja nilimwombea, alikuwa ameishiwa damu. Mapepo yanasema tumepewa damu ya ng'ombe. Wanaoendaga binadamu wanazijua bei za ng'ombe. Sasa mwenzio anatoa ng'ombe kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Sasa ona yalivyo majinga, ng'ombe anachinjwa, mapepo yanapewa damu, alafu wenzio wanakula nyama. Yaani wanajifanya wana sherehe, kumbe kuna mtu ameuzwa. Leo tunawanyang'anya kila kilicho chetu katika jina la Yesu. Na ndiyo maana mimi waga napenda kutengeneza njia ili uanze kujiandaa, kujua tunaelekea wapi, tunafanya nini. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kumbe unatakiwa uwe na njaa na kiu ya kuliishi neno, njaa na kiu ya kupenda kujifunza neno ili ushibishwe. Kushibishwa sio kwamba eti ule uanze kucheua. Ni kwamba wachawi wanakaa pembeni, mapepo yanakaa pembeni, majini yanakaa pembeni, mizimu inakaa pembeni. Waganga wanakuwa wanakuona unaenda kwa Yesu tu, hawana uwezo wa kukuloga. Huko ndio kushibishwa. Lakini ni lazima heri wenye njaa na kiu ya haki. Kuanzia leo nipende kusema na wewe ambaye unapenda kuhudhuria ibada ya Alhamisi na Ijumaa, endelea kuwa na njaa na kiu ya haki ili Bwana Yesu akushibishe. Ukipenda kujifunza, unaona kabisa mwizi kazi yake ni kukuibia pale ukilala. Kulala sio kulala usingizi usiku, ni kule kujisahau ukaona uko salama.
Ukisoma Injili ya Mathayo 13, ukasoma 24 na 25, utaona mwizi alinyemelea walipolala, akaenda akapanda mbegu mbaya. Ukienda kwenye Injili ya Yohana 10:10, mwizi yeye kazi yake ni kuiba na kuchinja na kuharibu. Kazi yake kumbe yeye ni kuiba, kukunyemelea pale ulipojisahau. Na ndiyo maana Yesu akasema yawapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Ukijisahau unapigwa. Yeye haangalii kusema mimi nimeokoka. Akute neno la Mungu ndani ya moyo wako. Akute wewe una uhakika na Mungu. Akute una njaa na kiu ya haki, aikute. Atasema sasa huyu alishashiba neno, huyu nitapita nitakaa wapi sasa? Nitakaa wapi sasa? Kumbe ni lazima ujue. Ujue adui kinachomuogopesha ni nini. Ujue. Sio kwamba nimeokoka. Sio kwamba eti mimi na askofu tuko karibu naye. Yanajuaga. Si mnasalimia vibaya. Sasa nguvu ya Roho Mtakatifu hatuazimishani kama tunavyoazimishana mashati, si ndio? Au kiatu. Wewe mwenyewe ukaze mwendo. Roho Mtakatifu ndio aruhusu kukufunika na nguvu yake. Ndiyo maana ukitaka kuyachambua maandiko, malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wamchao. Amesema kwa wanaojuana na askofu. Wamchao Bwana hawahitaji kitu chochote. Ina maana utaona kumbe kumcha Bwana ndiko kunakoleta kushinda vita, si ndivyo? Si vinginevyo. Adui na shida tulionayo, Mungu anatumia watu. Adui anatumia watu. Hata wa ukoo wako anaweza akamtumia. Na ndio maana unaona mifarakano iko paka kwenye ukoo, si ndivyo? Kuna wengine unakuta hawasalimiani kabisa, lakini tumbo hili mama mmoja baba mmoja, mmoja alishatekwa. Lakini raha iliyopo, wewe Mkristo, wewe mwanafunzi wa Yesu, Mungu anasema wewe ukishapata kibali kwake anakupatanisha na maadui zako, unashinda vita. Wenyewe wanakubali tu, tuyaache yale ya zamani, wewe ni ndugu yangu. Si tayari unaona vita imeisha. Kwani wangapi hata ndoa wanafukuzana ovyo ovyo, baadaye yaishe. Wewe ndio nakupenda. Anaanza kupamba maneno. Na ninayasema haya kwa sababu tumewaombea watu hivi, mambo yakakaa vizuri, busu zikarudi. Tunaombea afya, kumbe hata migogoro, hata watoto kuharibikiwa akili, unakuwa na uzao wa wajinga wajinga mpaka unajishangaa, kumbe adui amepanda mbegu mbaya. Kumbe kaza mwendo kwa Mungu. Ona bahati tulionayo sisi tunaomtegemea Kristo, pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Akijifanya kupanda tunang'oa. Ni kama wanavyofanyaga tu kwenye majaruba, unaacha mchele magugu kwenye tuta yanaenda yanakauka, mchele unauacha unastawi. Na leo tutayang'oa magugu ili mwana wa Mungu aendelee kustawi. Twende tukajifunze kwenye kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 45 mstari wa 22.
Tutaenda hadi 24. Tuanze na 22. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Niangalieni mimi. Kumwangalia Mungu sio kama unavyoniangalia hapa mimi. Kushika neno, kuwa na uhakika na neno, kupenda ibada. Ona, unaweza ukaingia ibadani humu afu ukatoka bila bila. Kesho akakwambia fulani anaumwa. Si bila bila. Zero ongeza zero si zero. Unatakiwa ukiingia humu utoke na kitu, ukalale usingizi mtamu. Ushike neno. Mimi nilisema, mimi aliposemaga yeye hajaja kuzika, mimi nikasema, mimi nilipoanza tu kuombea. Sasa mimi niogope kulogwa, halafu nijifanye kuombea mgonjwa. Si hata Yesu anasema hivyo, una akili timamu wewe? Ah bana. Ona. Na ili nikuambukize wewe, mimi nikisimama hapa kuhubiri nikasema silogeki, anza kukataa kulogwa. Aya. Kwani unafikiri tunataka sifa? Sifa ya nini sasa kila mtu ana kwake? Aya, watu wanakuaga mawazo yasijaje. Badala ya kuchukua hatua ukafurahia, ndugu yangu, sisi sote humu ni ndugu, si ndio? Familia hii unaonaje mimi najidai eti najidai? Acha nijidai, si unaniona nilivyo? Kwani umeniona nachechemea? Ayo. Na kesho utaniona, na Jumapili utaniona, na wiki ijayo utaniona. Hey. Kataa kulogwa kwa jina la Yesu Kristo. Wanakuchezeaje bana? Sikiliza. Hapa ninaposimama hapa sihitaji sifa yoyote. Unisifu iweje sasa? Wewe umekuja kunikuta nilishaota magego, nisubirie sifa yako? Ayo. Chukua hatua. Siku moja nilisema hivi, ukiniona na kesho nimekuja, anza kumwamini Yesu. Wakati naanza kukataa, anza kumwamini. Badala ya kuchenji ukaanza kuchukua hatua. Tutawaletaje wale wa nje ili wamwamini huyu Kristo kweli anaponya, kweli ana ulinzi? Tutawaletaje? Wewe mwenyewe ni kuomba ushauri tu kwa jirani ambaye hajaokoka. Niangalieni mimi enyi ncha za dunia mkaokolewe. Kuokolewa maana yake nini? Si utoke kwenye kuchezewa? Au kuokolewa ni kusogezwa kwa adui unapigwa pigwa? Muokolewe. Na leo ukiokolewa, kataa kwa jina la Yesu kuchezewa chezewa. Chukua hatua. Sikiliza. Kama mtu anaweza aliyetupiwa liugonjwa mkalitoa, unakubalije wewe ambalo halijaingia unaruhusuje liingie? Sukatae. Hivi nikiona mtu amechota mchanga akaanza kuja huko, si tayari naanza kujihami? Mbona unataka kunirushia mchanga bana, si ndio? Ina maana yangu ni hii, nikianza kujisikia vibaya naanza Nakuaje tena bana? Maana naona kama kichomi. Futika, nyamaza kimya. Leo naenda ibadani, nyamaza kimya. Sitaki kwenda na wewe kanisani, nyamaza kimya. Hey, nikasikilize neno vizuri. Unashangaa kwa sababu ni amri. Kama kuna maandiko anasema wala hatatia tena malazi juu yako. Ukisoma Yeremia 30:17 anasema maana nitakurudishia afya na kukuponya jeraha zako. Kumbe afya inaibiwa, si ndio?
Mbona maana nitakurudishia. Kukurudishia si ni sawa na kukurudishia kitu ambacho kilikuwa ni cha kwako nikakichukua, si ndio? Sasa kabla hajachukua mwambie sitakupa afya yangu. Sikopi. Unaanza kupinga. Na lazima kama andiko linasema niangalieni mimi mkaokolewe enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu hapana mwingine. Unaruhusuje sasa? Niangalieni mimi. Ezekia alipougua alilia na Mungu. Hakulalamika hayo maombi ya kusema Baba, katika jina la Yesu jina kwaje. Baba kumbuka mimi nilisha. Sasa kama hivi wewe unakujaga kila siku ibadani, wametupa limzigo sasa. Baba kumbuka mimi mamizigo mimi nilishaachana nayo, waganga nilishaachana nao, nilishabaki na wewe. Huu ugonjwa unatoka wapi sasa? Mungu ana sauti hii mbona kama ya mwanafunzi wa Yesu hii? Si ahadi. Mungu anakamatwa na neno lake. Tunafunga mkataba na Mungu kupitia neno. Kasema yeye. Sasa sisi tunabakigi kuwa tunahukumiana. Hata makosa yeye, ukisoma kule kwenye Zaburi 103 anasema akusamee makosa yako, akuponya magonjwa yako. Sasa sisi tunakaaga tuna zile alama za miaka ya nyuma. Huyu kumbe alishaacha na alishasamehewa. Kumbe ukiokoka kaza mwendo kwa Yesu. Mungu anasamehe dhambi na anaponya magonjwa yote. Ndiyo maana akasema niangalieni mimi mkaokolewe. Niangalieni mimi mkaokolewe. Si unaona yakitokeaga majanga au moto, vikosi vya zimamoto wanaitwa kikosi cha waokoaji, kinaenda kuokoa wale waliopatwa na janga la moto. Kama kuna ajali imetokea baharini, si wanaenda kuokolewa wasife maji. Yesu anatuokoa na nguvu za giza kupitia neno lake. Kazi yako wewe ni kuanza kuamini kwamba yeye ili akuokoe umwangalie yeye. Umwangalie yeye ili uokolewe. Si vinginevyo. Ni masharti mepesi mepesi tu. Mepesi mno. Mepesi mno. Wapendwa, nikwambie hivi, ukitoka kwenye kuonewa onewa watakupenda tu. Sasa atakusubiria wapi? Kuja kukusalimia government ilishapita hiyo. Sasa si mwisho atakubali. Si utakubali tu. Sasa itafanyaje sasa? Na ukishatoka kwenye kuonewa, hata kama kwamba huna hela, utaanza kufanya kazi. Zile hela kama unapataka faida ya 1000 moja, utaziweka mwisho zitafika milioni. Si hauendi hospitali, huna yale magharama ya kuandikiwa kwamba haya matibabu 500,000, si ndio? Niangalieni mimi mkaokolewe. Chanzo cha mafanikio, mafanikio namba moja ni kuwa mzima kabisa. Sikudanganye mtu, sikudanganye mtu. Mafanikio namba moja ni kuwa mzima. Ukirundikiwa magonjwa halafu akakupa pesa, utasema utakataa mwenyewe tu. Sasa utazilaje? Halafu naambiwa hiki usile, hiki usile, hiki usinywe. Maisha sasa hayo. Maisha ya mwanadamu ni afya njema, na chanzo cha kukumbuka na kuweka akiba ni lazima uwe na afya njema. Huwezi kuona kwamba mwakani nitafanya hivi wakati afya mgogoro. Uongo. Utawazaje sasa? Wewe unawazaga kufa tu.
Ndio maana mtu akiugua muda mrefu anakuwa mkali, pendi hata kuongea na watu. Yeye anaona kufa, haoni kuishi. Ndio maana Mungu akatuandikia useme sitakufa bali nitaishi. Sasa huwezi ukawa unang'ang'ana tu kusoma hiyo Zaburi 118, sitakufa bali nitaishi, wakati unaenda njia anazokataza Mungu. Watakupiga tu. Watakupiga. Kama Mungu anasema niangalieni mimi ukaokolewe, ina maana usipomwangalia ukaenda kwa akili yako, kuokolewa hakupo tena. Uongo? Kuokolewa hakupo tena. Lazima ufate anavyotaka yeye ili upewe na wewe unachoomba. Lazima. Zaidi ya hapo mtachengana. Utaanza kulalamika, mimi nimeokoka muda mrefu lakini matatizo hayaishi. Nimeokoka kwa muda mrefu, matatizo hayaishi. Kumbe kuna nafasi inayompa adui aendelee kukushikilia. Na mbaya zaidi, Biblia hii ni kubwa sana, ina mafundisho aina mbalimbali. Huwezi ukaja ibada moja ukasema nimemaliza kesi. Huwezi. Ndio maana utakuta kuna mafundisho ya ulinzi, kubarikiwa, ya vita kama hivyo, kujiondoa kwenye mamizimu. Mpaka mamizimu anayajua, mpaka na wachawi Biblia ameiandika. Sasa kama Biblia imesema wachawi, wewe binadamu nakataje? Na mengine yalikuwa yanajiita machawi, alafu anajifanya linabii. Ukienda kwenye Matendo ya Mitume huko, liba Yesu linaitwa liba. Alafu ona sasa ba Yesu. Sasa wewe ukijifanya legelege, majamaa yanaigiza paka yanajifanya maba Yesu. Tukasome 23. Kwa nafsi yangu nimeapa neno hili, limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Kumbe ukienda kwenye ukweli lazima wasalimu amri. Haigizi. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Na ni ajabu sana watu ukweli wanauonaga ni kama eti unashangaa. Kama Biblia inataka ukweli ili ushinde, unatakaje kuigiza wewe? Unashindaje kwenye maigizo? Ukitaka maigizo si ukajiunge na akina Kingwendu na akina Senga. Anze kwa kweli mwana wane je. Mkaigize huko. Mungu anataka ukweli ili ushinde. Naonaga Kingwendu kitambi anaweza akavua shati kitambi kikakaa nje. Si maigizo. Kwa Mungu hamna maigizo. Lazima usimamie kweli. Na mimi waga nasema kanisa letu bado tunapwaya kwenye kupendana tu. Mimi nilishangaa sana kusema eti najidai. Mimi kwanza sinaga company. Mimi nikimaliza kuombea huyo si wajuagi mimi. Najidai. Mimi sijuagi. Aya, najidai tena. Eti anajidai halogeki jamani. Kumbe bora uone nimelogeka.
Uzuri hatupiganagi sisi kwa sisi. Tunapiga wale wa nje. Hata ukipigwa tunakuombea tu. Hatuna zile roho mbaya za kimwananzengo. Sasa jamani, kweli kabisa. Unaona bora nipigwe. Kumbe mwingine akikuona unakuja unavuta miguu hivi anasema, ehe, mpokeeni jamaa yenu huyo. Ajabu kweli eti. Wengine wanaweza akasema muacheni, atajua hata juani unaweza ukashindepo. Anafurahia. Uzuri wa Mungu sasa hiyo haiwezi katokea. Haiwezi katokea. Tumeombea wenye magonjwa makubwa makubwa wamepona. Unajua huwezi kupata uhakika kama hujaombea wagonjwa wenye magonjwa makubwa. Tumeombea wenye magonjwa makubwa yameshindikana. Wengine wanapiga talalila tu, hata kulipia matibabu ya kwa magai hapa ni shida. Unamwombea mtu ameenda paka nje, afa anapona. Hospitali za kimataifa anapona. Sasa si mngempigia Yesu makofi? Hapo. Anaponyesha magonjwa yaliyoshindikana hospitali, unafikiri mchezo wewe? Napona mtu anaanza kula maisha. Na kama Mungu anaponyesha, kama sisi tunaoombea, nimejionea kwa macho yangu, kwa nini nisikuambukize ujasiri na wewe uwe jasiri ili ushinde? Sasa mimi nianze ubinafsi, niwe naona sifa kuwaombea, unakuja tu kimya kimya afu sisemi ukweli kwamba Mungu anaponya. Niangalieni mimi mkaokolewe. Neno hili anasema limetoka kinywani mwake, na kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa kwamba achana na mtu aliyeokoka. Achana naye. Pepo jini analituma linamwambia wapi? Kwa yule anayesaliki sijialai. Ukililazimisha linasema sasa ngoja nikuvagae wewe, unanilazimisha kwenye moto. Linamvagaa mwenyewe. Moto ulao. Unaendaje kwenye moto? Cheki mama nani amejishika chafu anashangaa. Jamani, anashika na tama kabisa hivi utafikiri yuko msibani. Kataa kuchezewa. Kataa kuchezewa. Hata wakikaa kwenye kikao wanaanza kupiga darubini dira zao, darubini zao, waseme hapa tutaharibiwa kazi. Twende kwa wacheza ngoma. Kwa mwanafunzi wa Yesu. Jamani acheni. Wakasema sasa mimi najitoa kwenye kikundi chenu. Wabishane ishindikane. Sio tunachezewa chezewa. Sasa si unaona siku moja wanatolewa hapa, anakuja wewe vipi wewe? Na tumbo toka hapa. Unarudi. Wengine wanachopaka sasa huko, sisi bado hatujawa na masharti huko. Anakuja anapona. Kwa nini usiamini kwamba uwezo wa Mungu sio sawa na wa kipepo, sio sawa na wa majini? Uwezo wa Yesu sio sawa na wa wachawi na waganga. Kwa nini usiamini? Kwa nini? Na bahati Mungu waga anainua watu kama sisi hapa, unaanza kuwapa ukweli, yani wenye akili zao wanashika na wanapona. Sasa angalau ingekuwa kwamba kusema tu hivi kataa kuonewa, watu wanapanga mstari, Msimbazi inaanza 10 10. Hapo si ungesema kwamba anajitahidi kwa sababu 10 10 zinaenda. Unanishangaa tu hata 1000 hamna, alafu uje useme eti najidai. Mimi sijidai. Nataka Tusimame kwa pamoja kwa sababu sisi ni familia moja. Twende tukajifunze mstari wa 24. Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu. Sikiliza. Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu. Naam, na watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatahayarika. Changanyikiwa kabisa. Fanyaje sasa? Kulogeka hamna. Unaanza kusema unajua watu hawajajua. Kanisa lenye nguvu kama hili, alafu ukawa unaingia unaigiza kwa kutegemea utakomesha mtu, unajiharibia mwenyewe. Kumbuka maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sio maigizo, utaharibikiwa tu. Huwezi ukamharibia mwanafunzi wa Yesu aliyesimama kwa ajili ya kuonyesha ukweli. Utaharibikiwa. Mimi siamini kama Mungu anaweza akatetea mchawi au mwenye roho mbaya ili amwaibishe mwanafunzi wa Yesu. Amna. Amna. Ona siku ile Mama Devi wakati namuombea, wala sio kupiga kelele kwamba toka kwa jina la Yesu. Baba, nilikuwa nampiga piga tu usoni. Waliokuwepo nafikiri waliona. Nagonga tu kidogo kidogo. Mwisho wa siku Mwangego kanyenyuka kumwambia pokea uzima. Amina. Yaani hata jasho hamna, nimerelax tu, nimechomekea napiga piga tu uso hivi. Sasa mwenye nguvu si yupo. Kila hisi tu. Maana si walikuwa wanashangaa hivi kuna maombi, wanakuja tu wanachungulia hivi. Hawasikii kitu. Mimi si hata nikiwa naombea hapo napigaga kimya kimya tu. Biliguka mwenyewe tu. Na leo tunawabiligua kwa jina la Yesu. Kila hisi mwenye nguvu yupo. Kwani mimi sinatumiwa tu. Mwenye nguvu yupo. Mwenye kazi yupo. Aliyewaumba, aliyeniumba mimi na wewe yupo. Na ndio atakayetuhudumia leo. Kesi tu. Hakuna cha kelele. Lakini nipende kusisitiza. Nafikiri Mungu ana mfumo wa kijeshi. Nasikiaga wanajeshi, mimi sijaendaga jeshi. Nasikiaga wanajeshi kama mnasonga mbele kwenda vitani, ukaleta zako za kuna, umeanza kusikia mizinga huko, alafu sasa ukasema jamani, ukafanya hivi, wenzako wanageuza wanakushuti. Hatuwezi kutembea. Na ndio maana Mungu akasema achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Si mfumo wa kijeshi huo? Abilingishaye jiwe litamrudia, ategaye nyavu zitamnasa kwa ghafla. Si mfumo wa kijeshi huo eti? Sasa wale ambao wanaendaga tu eti mjanja eti wa mjini, mjanja unaenda kinyume alafu unajifanya kama mambo ya kibinadamu tu. Wanasiasa ukianza kuvujisha siri za chama, navujishaje siri za chama? Sisi humu tunataka tuwe wazima, wewe unavujisha. Ina maana hutaki tupone. Mungu sio kwamba eti ana upendeleo. Kwa nini aseme? Unaona kama hapa kwenye mstari wa 24. Kwa nini anasema waliokukasirikia watatahayarika?
Kwa nini? Hiyo si hukumu eti? Si hukumu. Kwa nini ujipe mateso wakati humu humo kwenye kivuli? Kwa nini ukae na mawazo? Kwa sababu andiko likishasomwa kwamba watatayarika, ona Mungu alivyotuumba, nafsi inaanza kukushtaki. Inaanza kukwambia wewe si ulifanya hivi. Si unaonaga ukimfanyia kitu mtu vibaya au ukamchomolea wakati hajaona, ukachomoa tu chap, alafu ukachukua hatua ukafika maeneo kama haya, yeye ndio anageuka kukuangalia. Hamwezi mkaangaliana kama mtu ambaye hana shida. Uongo? Ni yaani anashaka kwamba sijui ameshanijua. Nafsi inakuwa inakusuta. Nilikuwa naangalia leo ka klipu fulani hivi, jamaa amesimamisha mke wa mtu, anaanza kujipamba, yani mimi ndio mwanaume mtaani hapa, hakuna mwanaume mwingine. Yani ukikubali mimi utakula maisha. Yani anapamba, kumbe li mwanaume linakuja lile limume lake limekuja. Mwanamke ndio ameangalia kule liliko linakojia, likasikiliza, kajipamba kajipamba. Mwanamke ameshaona, anashangaa tu, hampi ushirikiano. Lile mwanaume likampiga kwenye bega pa, acha aanze sasa kujishaua. Eti hii njia ninayokuuliza ni ile ya kwenda. Jamaa linasema nimekusikia yote, wewe acha. Wewe si unasema wewe ni mwanaume kuzidi wanaume wote. Hoi. Sasa hata haya masuala ya kiroho, usijifanye mwanaume kwa ajili ya kuharibia wanafunzi wa Yesu. Utaanza kujifanya eti nauliza njia ya kwenda Busoka. Kumbe ulikuwa unavuruga. Ukipigwa liuvimbe ndani ya tumbo utafanyaje sasa? Si unaanza kujishaua eti shetani amejiinua. Amejiinua, umemuinua wewe mwenyewe. Shetani kajiinua. Kumbe anaposema waliokukasirikia watatahayarika, anza kupambanua watatahayarika kwa namna gani. Yeye ndio anajua atakuchanganya kwa njia gani. Atakuchanganya mpaka uione dunia ni mbaya. Anajua. Naweza akabana tu hata uchumi mpaka ukaeleweka. Mungu ana mambo mengi kweli. Anayaruhusu yale majinga menzio yanakuvagaa. Kile unachofanya hakuna. Unajikaza kisabuni msemo wa watu, mwisho unaanza kuomba kabisa, jamani, nina hali mbaya huko. Jana tulichemsha tu maji ya moto, kama unajikanda uvimbe. Eti ndio unakula cha jioni. Kumbe unatahayarishwa kwa sababu ya kubeba mabaya ambayo hayajakuleta kanisani. Sisi Biblia inasema tubebeane mizigo, si ndio? Mwenzio kama hawezi kuomba, msaidie maombi. Hana kitu, msaidie kwa upendo, sio kumuomba atakoma. Hamna. Kumbe wewe ndio unayejiharibia. Kwa hivyo ni vitu vyepesi vyepesi. Wewe uwe na kazi moja tu ya kumwangalia Mungu ili ukaokolewe. Kazi moja. Usichanganye mambo mengi mengi. Mwangalie Mungu ili ukaokolewe. Tukajifunze mstari wa 25. Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Unashinda, unashinda. Ni kwamba ni kweli wachawi wapo, majini yapo, mapepo yapo, mamizimu yapo. Ni kweli wanategaga mauchawi humu njiani, usiku wanakesha wanaloga, lakini hata wao wanatafutaga sababu. Ndio maana nafikiri kwa sababu sisi wote ni Waafrika, mnajua kabisa ukiwa na lijirani lichawi litakuwa linatafuta chanzo, litakuja hata kuwa linakuomba chumvi kila saa, naomba chumvi, naomba chumvi. Siku ya kwanza utalipa, ya pili sina. Hii mtakoswa chumvi kweli nyie? Hii yaani umeamua kuninyima, sasa nifanyeje mimi mwenzio sina kitu? Kumbe anatafuta chanzo. Sina kweli mama. Ah, kaeni na utajiri wenu tutaona sasa. Usiku hulali. Chanzo. Mwingine watoto tu walikuwa wanacheza, anasema watoto wako wangu na watuma kuja kupiga wanangu. Anatafuta chanzo. Chanzo. Ndiyo maana ukiokoka lazima mambo mengine uyaache. Kushindana shindana na watu uache, ili Mungu akuokoe. Unaacha. Sio wewe unawasengenya watu halafu unajifanya wewe ni muombaji. Baba wa uongo ni shetani. Unachonganisha watu eti kwa sababu unajua maombi. Hamna, litakupiga tu. Na lile halina urafiki sasa, ndiyo mbaya, halina ujamaa. Sasa jiulize, mtu kama analogaga, analoga hata mtoto wa kuzaa yeye mwenyewe, si unaona kama ni hatari? Wewe atakuhurumiaje sasa? Anatoa wa kwake kabisa. Kumbe kama mwenye neno anasema tumwangalie yeye na akatuwekea unajua Biblia ni kama ina mafumbo vile, lakini ukianza kutafakari unajua kuna kukemewa, acha hiki fata hiki, ili mimi nikujibu. Kama kuna toba, sina maana ukikosea uombe rehema. Wewe unajifanyaje kugangamala? Ukiangalia watu wengi tulishapita kwa waganga, tulishachanjwa chale, tuliabudugu mizimu. Kwa nini usipende ibada ili unaposonga mbele uanze kukagua ni kwa nini vinaning'ang'ania? Uanze kutafuta au kwa sababu zamani tulikuwa tunaabudu mizimu. Siku ukikumbana na ibada ambayo ni ya kubomoa madhabahu za miungu, si ndio siku ya kupona? Sasa wewe unakuja mara moja, utaponaje? Ukikuta ibada ni siku ya kuomba rehema, si ndio siku ya kupona kwako wewe ambaye hujui kwamba kuna kuomba rehema? Kumbe ni lazima ukaze mwendo ili uje utoke kwenye kuonewa. Isaya 43 mstari wa 11. Tutaluka, tutasoma 13 na 14. Mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Ukijichanganya kwa Mungu simekula hasara. Mimi ni Mungu, hakuna zaidi yangu mimi, hapana mwokozi. Mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Kumbe ni lazima ujue, na akikuokoa Mungu hakuna wa kukataa, hakuna, hayupo. Hakuna wa kusema nitamrudishia, hayupo. Nimesema hivi, haya yanatufanya tuyaseme kwa sababu ya magonjwa watu waliopona.
Sema, hauwezi ukawa unasema kwamba na huyu nilimuombea magonjwa ya hii na huyu. Kazi yako ni kuamini. Yeye siku Roho wa Mungu akimgusa akaja akatoa ushuhuda hapa, si ndio utajua? Lakini mimi ninachokijua, ninasema kitu kilichofanyika. Nguvu ya Mungu imemponya mtu ambaye ana magonjwa ambayo yameshindikana hospitali. Kwa nini nisikwambie? Alafu uchukue hatua, ukatae magonjwa. Kwa nini usiseme? Kumbe mimi nimejifunza. Kuna mama mmoja nimemwombea. Sasa hivi alisema atakuwa anakuja huko kwenye zoni, sio wa kanisa letu. Nilimwombeaga zamani, yeye ni fundi umeme yule kijana yule. Alikuwa ananifungia umeme pale nyumbani, ulikuwa na shida shida. Katoto kake kumbe kanaumwa. Wakampigia simu. Sasa mimi nikamwambia, waambie tu wakalete. Kana siku kanachoma sindano homa zishuki. Akakaleta nikakaombea kakapona. Nikamwambia mwe mnakuja. Mungu anapenda uwe na mwendelezo ili aendelee kukuhudumia. Si wakapotea. Majuzi kati hapa ndio anakuja akanifunguza usiku. Sikufungua mimi nikafikiri labda sikufungua. Kumbe wametoka government, ana siku yuko government. Kujifungua imegoma. Ni uchungu tu, uchungu. Ona mtu paka anacholopoka usiku, watu wameshalala, anatembea kutoka government paka huko chini huko. Sikufungua. Asubuhi akanitafuta kwa simu, akaomba namba yangu, akanipigia. Nikamwambia mlete. Akasema hamna, sasa hivi hawezi wakanikubalia. Nikakumbuka, lete nguo. Alileta kitenge tu. Nikakigeuza geuza, nikakipiga piga, nikamwambia nenda kamfunike. Siku hiyo hiyo halikuzama, mtoto wa kiume akatoka. Ona adui alivyo mjinga. Alipojifungua eti akatokwa damu sana. Alinitumia mameseji, kifafa cha mimba, nikurusha mateke. Akanitumia message akasema katokwa damu sasa hivi eti anarusha mateke afa amezilai. Nikasema njoo wewe mume wake nikuombee, nikikuombea wewe ana kifafa kinaachia. Akasema mimi ndio nimemshikilia, niko government sasa hivi. Hata hapa yani naongea na wewe huku nimemgandamiza. Yani Roho Mtakatifu waga mzuri. Nikaona na kuona kwamba sauti ikipitia kwenye simu ikapitia kwake, kwenye mkono aliyomshikilia, dozi inapitiliza. Nikaanza na kupiga kwa jina la Yesu. Yaani anasema nilisema maneno mawili tu, kifafa. Adui hakuchoka. Kesho yake wakaruhusiwa. Walikaa kama siku mbili ya tatu wakaruhusiwa. Akaja akaniambia, alinipigia bado wako government, akasema huyu mke wangu tangia aanze kuzaa watoto hanaga maziwa ya kunyonyesha watoto. Yaani alishabakiza mapambo. Nikamwambia kazi ndogo hiyo. Leo tunaruhusiwa. Nikamwambia piteni nyumbani. Kapita siku ya gusa hata maziwa yake, nilimwambia aweke mikono yake, mimi nikapiga juu ya mikono. Kuanzia sasa maziwa yajae, mtoto anywe mpaka acheue. Kifua kikajaa. Wakaenda siku ya kwanza, kumbe akanipigia siku ya pili, akanipigia, nashukuru baba yule mwenye katoto, maziwa yamekuja. Ila katoto kana tatizo, kana mchango, kanakaa kana shtuka shtuka. Kuna binti fulani huko mtaani kwetu huko, yeye anasali Roma, akaota anakula nyama za watu, asubuhi tumbo ndi. Salamu Maria aliiweka pembeni. Nishangaa tu akaja hapo, nishangaa wananiita, kuna mtu huko anataka kuombewa. Kumkuta akasema nimeoteshwa na kula nyama. Kumbe anawalishaka kikweli kweli. Tumbo. Sasa ana mume wake. Wale vijana wamekuwa na waona.
Nikamwambia mume wako umemwambia? Akasema sijamwambia. Si unajua mtu kama imani ni nyingine, hata kumwombea ni paka ujikague kwanza useme siji kaleta mgongano, si ndio? Akasema ametoka asubuhi. Nikamwambia mpigie simu. Simu yangu haina salio. Nikamwambia nisomee namba. Hizi kazi za Mungu si ni za kujitolea. Nikampigia. Si kijana akaanza, wanawake nao bana, ameugua saa ngapi sasa? Nikasema yani mimi nataka maneno haya tu kwenye mawili hili, nimhudumie au nimtoe. Mimi waka sicheleweshagi. Mhudumie mzee. Mimi silembagi. Ukileta za kuleta nakwambia mlango ulioingilia ndio utoke huo huo. Makazi ya kujitolea tena unaniletea kulemba lemba. Mimi wewe. Kwanza mimi wakati sijaianza hii kazi, waliposemaga tu zoni irudi kwangu pale, nikaanza kupakagua pale kule nyuma kule kwenye veranda, nikaanza kusema sasa hapa, kwa sababu naonaga wanaombewa wanagalagala mapepo. Mapepo yatakuwa yanatoka yanaenda kukaa wapi sasa? Nikaanza kuwaza. Leo na wewe unaniletea za kulinga na kutimua. Kumbe hayabakiki humo. Nikaanza kwenda naenda huko kwenye mavyo huko, au yatakuwa yanakuja yanabana huko kwenye mavyo huko. Sijajua. Kumbe sio hivyo. Hii kazi ni ya Mungu mwenyewe. Anafunguliwa na unabaki huru hivyo hivyo. Akasema muombe, nikamuombea. Katapika mzima mpaka wa leo. Naona Yesu alivyo mzuri. Wamemlisha na imani sio ya kwake. Kumbe wanaletaka za kulinga tu, lakini wanajuaga. Mbona wanakuja sasa? Wanajuaga, anakatisha. Naomba uniombee. Ni kama leo alinikuta binti mmoja, nikakataa kumuombea. Sasa baadaye akaja wazoni yangu, alikuwa anajisikia homa. Kwa sababu yule ni wa familia yetu, nikamuombea. Sasa nikaona huyu nisije nikaonekana sio mtu sana, nikamuunganisha naye nikampiga mkono. Lakini nilimwambia kanisani uje. Nafikiri nitamuona kama atakuja huku mbele. Yeye sio wa kwetu. Sasa kabanwa kuja. Kumbe maana yake nini? Kama watu wengine wanaona wanakuja hata huku kanisani, hata kwenye mazoni, sina maana sisi tuna Mungu wa kweli. Kwa nini wewe usikaze kamba sasa kusimama kwa miguu yako miwili ili watu wajifunze kule? Wao wanasema kwamba leo kweli ni Alhamisi, ibada waga inaanza saa ngapi? Saa 8:30. Nisubirie na mimi naenda kwenu kwa. Si utaonekana wa samani. Afa anakuja anapona. Sasa atakupenda eti? Hey. Sasa wewe hamna hata kumshauri tu hamna kwamba njoo ukaombe huku watu wanapona, hamna. Sana sana kupiga tu, anajifanya eti anajifanya eti anajidai. Sisi lazima tukae kwa kupendana, tulete wanafunzi kwa Yesu. Mungu alisema nende, wakati anawaambia wanafunzi wale 12, nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, waleteni huku kwangu. Sisi hamna. Hamna. Ni lazima utengeneze vizuri ili watu wajifunze kitu kwako, na ukiwaleta kwa Yesu waje wapokee kweli. Atakupenda tu. Ni sawa unakuwa hujamuombea wewe, lakini kwa sababu ulimleta atakupenda tu. Atakupenda tu, ataachaje kukupenda? Kwa sababu bila wewe usingemleta, asingejua kama Yesu ana majibu ya kuponya. Na ndio maana nilitoa mfano kwamba sisi tunapokuwa redioni unataja namba ni kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu sisi sote ni wanadamu. Sio kwamba unatafuta sifa, hapana.
Na siku moja nilisema redio nikasema ingelikuwa nafuu kwamba unaposema kwamba namba yangu ni hii, M-Pesa inaanza krrr, krrr, krrr. Unampa mtangazaji hapa anakuambia tayari kuna 400,000. Hapo si unaweza ukawa unapiga talalila kweli kweli. Bila simu inajaa message tu. Asante nimefunguliwa. Asante. Hamna hata shilingi. Na wengine tunawapigia kwa salio lako anakudipu. Lakini kwa sababu ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu na wewe umepewa hii nguvu, unamuombea. Anafunguliwa. Kupoteza 500 mtu akapona, shida gani? Tunawaombea. Sasa kama mimi naweza nikaingiza vocha nikamwombea mtu ambaye simjui, unashindwaje wewe kumleta jirani yako kwa Yesu ili aje apone? Si lazima uwe. Tukajifunze mstari wa 12. Wenye haki washindanapo uko utukufu mwingi, bali waovu waondokapo watu hujificha. Nitairudia. Wenye haki washindanapo uko utukufu mwingi. Kumbe ukikataa upo utukufu mwingi. Unapiga. Kazi yako ni utukufu mwingi, ina maana unahudumiwa. Mungu anakubali kweli hutalogeka tena. Mungu anakubali kwamba hutaugua tena hayo magonjwa. Utukufu mwingi. Sio unakuja ibadani huku unawaza na kulogwa, unawaza na magonjwa, eti kuna magonjwa ambayo hayaponyeki. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 10. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Nitairudia. Basi jueni ya kwamba Bwana Mungu wenu ndiye Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao. Hapo ndio pa kujifunza, ni kwamba alichokisema ni lazima alitimize kwao wampendao, sio holela, kwao wampendao. Hao ndio anashikaga agano, lazima atimize. Sasa wewe ndio utaanza kuchakata akili, kumpenda Mungu ni kufanyaje? Ni kusema nampenda Mungu au ni kuzishika sheria zake? Kwao wampendao. Ndio maana akafafanua yeye mwenyewe na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Mstari wa 10. Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, kuangamiza hata kuwa mlegevu. Yaani hata legea kuwalipa. Si unaona kama ni hatari eh? Kuwalipa wanaomchukia, wanaopotosha potosha. Hata kuwa mlegevu. Ni hatari sana. Unapochukulia kawaida kawaida, unaokoka na kupotosha ni wewe. Hatari sana. Nitairudia. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Mstari wa 10. Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, kuangamiza, hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake. Anakubabaisha nini mchawi sasa, kama Mungu anasema atamlipa?
Na hata kuwa mlegevu. Anakutisha nini sasa? Atawanga mno, kukugusa haiwezekani. Nakwambia hivi, hamna. Siku moja mimi nilikuwa naambiwa na mtu anasema yeye zamani alikuwaga analoga. Akasema mapepo na majini wakilituma kwa mtu wanabaki kusubiria kuliangalia, likifeli kule linakuwaga na hasira, linarudi kwa kasi. Sasa yeye anakaa naangalia, analiambia rudi, rudi huko huko, nenda kwingine. Ndio maana wanasema linaenda linakaa barabarani, linavagaa yoyote, ndio maana zinatokeaga ajali ghafla ghafla. Limeenda kule likagonga mwamba, likamkuta mwanafunzi wa Yesu yuko vizuri, likashindwa kumuingia. Likarudi sasa na hasira za lenyewe, na yeye kule analizuia na madawa yake, usije huku. Likimrudia linamkata yeye. Hata kuchonganisha tu watu wanasema, wanatengeneza madongo tu mawili, analitengeneza dongo na hili, ili analipa jina na hili majina ya wale wanaowachonganisha, alafu anapeleka makaburini. Anasema kama wanavyochukia watu makaburi haya na kuyaogopa, na wachonganisha hawa watu, alafu anayaacha kule madongo kule. Tagombana kweli, mtachukiana kweli, kumbe mwenzenu alitengeneza madongo tu akapeleka makaburini. Sasa ona urahisi wa Yesu kama neno lake linavyosema, tujitwike nira yake, nira yake ni laini. Hapa tunapoanza kuomba, tunavunja madhabahu za kichawi, tunavunja madhabahu za kipepo, tunavunja yale kule yanabaki madongo, wewe unabaki kuwa huru katika jina la Yesu. Rahisi. Mnaomba tu kirahisi hapa. Wenzio waliingia gharama, kaenda usiku huko makaburini. Sisi hatuendi makaburini kwenda kuangalia madongo. Na leo tunazipiga madhabahu zao hapa hapa katika jina la Yesu na kuwa huru. Kirahisi tu. Kumbe ni lazima ujue uwezo wa Mungu na uwezo wa gizani, wachawi na mapepo yao, mawakala zao. Ukishajua, ukajua Mungu ana uwezo, unaanza kupata uhakika wa kusimama kwa kumwamini Mungu. Unaanza kupata ujasiri. Zaburi 62 mstari wa 11. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu. Kazi kwako kukubali. Zaburi sura ya 2 mstari wa 3. Zaburi sura ya 2 mstari wa 3. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana atafanya zihaka. Kumbe unaposhinda vita wewe mwanafunzi wa Yesu, Mungu anafurahi, anacheka. Anacheka. Na tuvipasue nasi vifungo vyao. Na leo tunavipasua vifungo vyao kwa jina la Yesu. Ni namna gani tu unaelewa na kuamini. Zaburi 143 mstari wa 11 na wa 12. E Bwana, uniuishe kwa ajili ya jina lako, kwa haki yako unitoe roho yangu taabuni. Mstari wa 12. Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu na kuangamiza wote wanitesao nafsi. Kwa maana mimi nimeishi ni mtumishi wako. Zakaria sura ya 2 mstari wa 5. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo ukuta ndani yake. Nitairudia. Kwa maana mimi, asema Bwana, si unaona, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo ukuta ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama leo kwa kumwangalia Bwana, unaokolewa leo, na Bwana anaenda kufanya ukuta wa moto ukuzunguke katika maisha yako. Mungu awabariki sana kwa wale walionielewa. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimesimama kukushukuru kwa ajili ya neno lako la vita ambalo umenijenga na kunipa ujasiri. Jioni ya leo kupitia sadaka ninayoenda kuitoa, ikawe ni sadaka ya kunijenga nikawe jasiri kama simba. Kupitia sadaka hii ikawe sadaka ya kunipa macho ya rohoni ili nikuangalie wewe, ili nikaokolewe. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mikosi ya kipepo, kwa mikosi ya majini, kwa mikosi ya kiganga, wao wajue abiringishaye jiwe litamrudia yeye katika jina la Yesu. Wao wananifuatia kwa magonjwa, kwa mauti, kwa laana, kwa ajali za kipepo, kwa majini, kwa mapepo, misukule, lakini wajue apandacho mtu ndicho atakachovuna katika jina la Yesu Kristo. Mimi sitavuna mapando ya kichawi. Mimi sitavuna magonjwa ya kichawi. Mimi sitavuna magonjwa ya mizimu. Mimi sitavuna magonjwa ya mapepo. Sema nasimama na neno la Mungu. Jioni ya leo, kila atakachopanda kwangu akivune yeye. Atakayebiringisha jiwe limrudie yeye katika jina la Yesu Kristo. Sema wao wananifuatia kwa kunitega nyavu, lakini wajue ategaye nyavu zitamnasa yeye tena ghafla katika jina la Yesu. Jioni ya leo ninasimama na neno la Mungu. Kila anayenitega nyavu zimnase yeye sawa sawa na neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ninawatangazia sawa sawa na neno la Mungu, waovu hukimbia wasipomwona mtu, bali majasiri, bali wamchao Bwana ni majasiri kama simba. Leo ninatangaza, kuanzia leo natangaza ujasiri, natangaza ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Sitaogopa chochote, bali nitaishi nikijua kila atakayenitega nyavu zitamnasa yeye. Atakayenichimbia shimo la magonjwa atumbukie yeye. Atakayenitega nyavu zimnase yeye katika jina la Yesu Kristo. Atakayepanda mapando ya kichawi, mapando ya kipepo, mapando ya majini, mapando ya mizimu, kwa aliyehusika avune yeye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema yeyote atakayepanda mapando yoyote, hata kama sijayataja kwa majina, alimradi ni mapando yasiyohusika na Mungu, yoyote aliyehusika avune yeye, avune yeye. Akipanda magonjwa avune yeye, Akipanda mikosi avune yeye, akipanda ajali avune yeye, akipanda magomvi avune yeye, akipanda mifarakano kwenye ndoa wafarakane yeye na mke wake katika jina la Yesu. Akipanda mapando kwa watoto, watoto wawe wajinga wasiojitambua shuleni, mapando hayo ayavune yawe kwa watoto wake sawa sawa na neno la Mungu. Mimi sitavuna mapando ya kichawi, mimi sitavuna mapando ya kipepo. Sema nakataa katika jina la Yesu. Sema nakataa katika jina la Yesu. Kila aliyepanda na kuvuna avune yeye. Kila aliyepanda na kuvuna avune yeye, na wala siogopi. Na hii ni amri wala sio ombi. Hii ni amri wala sio ombi, kwa sababu neno la Mungu ni sheria na ni amri. Sema hii ni amri, hii ni amri, hii ni amri. Sitavuna kilichopandwa na adui katika jina la Yesu. Sema nakataa kwa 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 jina la Yesu. Jioni ya leo ninatangaza, jioni ya leo ninatangaza magonjwa ya kipepo, magonjwa ya majini, magonjwa ya wachawi, magonjwa ya mizimu, magonjwa yanayosababishwa na waganga. Sema kuanzia leo, kuanzia muda huu, iwe mwisho, iwe mwisho. Sema ni tangazo likiwa na amri ndani yake. Sema iwe mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana Biblia inaniambia afikiriavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sema nakataa magonjwa kwa jina la Yesu. Nakataa mikosi ya kipepo, nakataa magonjwa ya kipepo, nakataa ajali za kipepo, nakataa mikosi ya kichawi. Sema nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nabatilisha magonjwa wakiyatamka iwe uzima kwangu. Sema nabadilisha mikosi wakiitamka iwe baraka. Sema nabadilisha. Napenda nikwambie, Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Ni wewe unamwamini kiasi gani Mungu. Nataka ubadilishe msimamo leo ili iwe ni historia kwako. Ndugu zako wajue kuna ndugu yetu aliyeokoka. Jirani zako waanze kujua kuna jirani aliyeokoka. Nataka niseme hivi, wachawi, shetani na mawakala zake wanamjua Yesu ni kiboko kwao. Ni namna gani tu wewe unamwamini Mungu? Nataka nikubadilishe jioni ya leo. Muangalieni Mungu ili mkaokolewe. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama kwa ajili ya kuvunja madhabahu zinazonifuatilia za kichawi, za kipepo, za majini, za mizimu. Sema kwa jina la Yesu, nasimama na neno la Mungu.
Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 5, Biblia inanipa ruhusa niwatende hivyo, nivunje hizo madhabahu. Ninasimama kwa ruhusa ya Mungu kuvunja hizo madhabahu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Ninashika nyundo, nyundo ya Yesu. Biblia inaniambia, je, neno langu si nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Sema kwa ruhusa ya nyundo ya Yesu, ninasimama kuvunja madhabahu zote zinazonifuatilia kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu. Sema kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu zilizokaa zikachangishana, wakatoa kafara, wakaweka jina langu kwamba nitakuwa mgonjwa au nitakuwa na mikosi au nitapata ajali. Kwa jina la Yesu Kristo ninatoa jina langu, naweka majina yao waliohusika kwenye hicho kikao kwa jina la Yesu. Kama waliweka jina langu na la watoto wangu na la wazazi wangu na la mke wangu, natoa familia yangu, naweka majina yao na familia zao na wazazi wao katika jina la Yesu Kristo. Naenda kushusha nyundo, kushusha nyundo kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila madhabahu iliyohusika kutaja jina langu kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, kuharibu afya yangu, kuharibu uzao wangu, kuharibu ndoa yangu, kuharibu kazi ya mikono yangu, sema nashusha nyundo, sema nashusha nyundo, nyundo. Ninarudia kusema Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja.